Mheshimiwa Wanu si mgeni hapa, alikuwa mbunge lakini wa nafasi ya viti maalum. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya nchi yetu, wala hakufanya kazi Makunduchi tu. Mheshimiwa Wanu amefanya kazi mpaka Kiwani kule kwetu.
Ni katika shamra shamra za uzinduzi wa kampeni za CCM wilaya Kusini Unguja kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani kwa jimbo la Makunduchi na Paje. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewataka wana CCM wa wilaya Kusini Unguja kuhakikisha kuwa wanawachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi ili waungane na Rais Samia na Rais Mwinyi kuzidi kuendeleza kwa kuleta maendeleo hapa nchini. Akizungumza na wana CCM waliohudhuria katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni huko Mtende, wilaya Kusini, mkoa Kusini Unguja, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Hemed Suleiman Abdullah anaelezea vipaumbele vya ilani ya CCM vitakavyokwenda kufanyika.
Tuhakikishe tunafanya kazi kubwa kuwapigania wagombea wetu hawa, na mimi nitafurahi sana wilaya yetu ya Kusini na mkoa wetu huu ukiwa namba 1 Tanzania kwa kupiga kura za ndio za Chama cha Mapinduzi. Hii ni heshima kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ni heshima kwa mama yetu kumpa moyo kuona kwamba ile kazi aliyoifanya so nayo. CCM oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wenzangu ambao nimewakabidhi ilani muda mchache uliopita, leo tunazindua kampeni kwenye wilaya yetu ya Kusini. Niombe sana kampeni zetu ziwe za kistaarabu sana kama ambavyo Dr. Haruni ameeleza. Sisi tueleze tutawafanyia nini wananchi. Sisi tueleze wananchi tutafanya kitu gani, tueleze sera zetu. Na bahati njema ilani imetuongoza ya kwenda kuyafanya. Vipaumbele vimo kwenye ilani hii. Ukisoma hapa kuna vipaumbele 10. Utaona tutafanya kitu gani.
Akizungumzia kuhusiana amani kuelekea uchaguzi mkuu na wakati huu wa kampeni, Hemedi anasema.
Tafadhalini sana, chama chetu tumekubaliana hatutafanya kampeni ya matusi, hatutatukana mtu. Sisi tutaeleza maendeleo ya wananchi na nini tutawafanyia wakitupa ridhaa. Nami naamini wananchi hawa kwa kazi kubwa iliyofanywa na chama chetu na wagombea imara tuliowarejesha, Chama cha Mapinduzi kitaibuka mstari wa mbele na kitakuwa kidedea kwenye ushindi pale Oktoba 2029. Tusije tukachokozeka. Wenzetu ukiangalia, ukifuatilia zile klipu zao, mkutano mzima unakwenda kuwasema watu, wao wanalalamika tu. Yaani mkutano umeweka kwa gharama, nyewe mnalalamika tu. Umeweka mkutano asubuhi mpaka jioni unalalamika tu wewe. Waambie wananchi wa Zanzibar utawafanyia nini? Waambie wananchi wa Tanzania utawafanyia nini? Wananchi hawa hawataki ugomvi, wananchi hawa wanataka maendeleo. Wachagueni viongozi wote ambao watadumisha amani. Wachagueni viongozi wote ambao wanataka maendeleo ya nchi yetu, na waacheni, waogopeni kama ukoma viongozi ambao wanahatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Viongozi wanaohubiri shari, hao hawana nafasi kwenye taifa hili kwa sasa. Viongozi wanaohubiri ubaguzi, hao waacheni, msiwatizame kabisa. Wewe ukifika jifichi hasa mtizame Dr. Samia mweke tiki, Mheshimiwa Haruni mweke tiki, Mheshimiwa Wanu mweke tiki, Mheshimiwa Sanya mweke tiki, Mheshimiwa Jaku mweke tiki, na Mheshimiwa madiwani wetu mweke tiki. Wale wengine ukishamaliza hizo wala usiwatizame. Kaweke kura yako kwenye boksi, rudi nyumbani ukapumzike. Zanzibar hii, Tanzania hii, tunahitaji maendeleo, hatuhitaji jambo jingine lolote. CCM oye! Tuendelee kudumisha amani ndani ya nchi yetu ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Nami nawahakikishia serikali zote mbili, Zitaendelea kudumisha amani. Nasi tunawaomba wananchi wote wa Tanzania wapenda maendeleo, maana inawezekana sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu anapenda maendeleo, huyo lazima atampa kura Daktari Samia Suluhu Hassan, atampa kura Daktari Hussein Mwinyi, na atawapa kura, atatoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Wakizungumza kwa niaba ya gombea wenzao wa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani, mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Paje, mgombea nafasi ya uwakilishi jimbo la Makunduchi pamoja na udiwani, wakawa na haya ya kusema kwenye uzinduzi wa mkutano huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa ajili ya mbunge mwenzangu dada yangu Wanu Hafidh Ameir pamoja na wawakilishi na madiwani wa wilaya yetu. Watanzania, na kuombeni tarehe 29 Oktoba tukatiki kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba kura kwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 29. Nani atampa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kura tarehe 29? Yaani katika wilaya yetu tuna mbunge dada yangu Wanu Hafidh Ameir na ndugu kwa jimbo la Makunduchi, na kuna ndugu Jafar Sanya kwa ajili ya jimbo la Paje. Nani atapata kura za ndio siku ya tarehe 29? Naomba diwani wetu wa jimbo la Makunduchi na jimbo la Paje, tunakuombeni sana wanachama cha Mapinduzi katika majimbo haya mawili, msifanye makosa. Siku ya tarehe 29 mapema, unju lamka mapema, ukahakikishe unakichagua Chama cha Mapinduzi na wagombea wake Oktoba tarehe 29. Na mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie huyu mgombea wetu wa ubunge jimbo la Paje ametembea majimbo mengi, hata jimbo la Paje tunamshukuru sana dada yetu Wanu Hafidh Ameir alikuwa anatutembelea.
Sisi tunaahidi kwa niaba ya wawakilishi na madiwani na mbunge mwenzangu, nataka nikuhakikishieni kwamba miaka mitano inayokuja tutashuhudia maendeleo makubwa sana katika eneo letu hilo, na kuhakikishieni msine wasiwasi. Alhamdulillah, mama Wanu kajitokeza mapema kabla hata kuchaguliwa kwa mwakilishi wa jimbo, mbunge wa jimbo, lakini amefanya kazi nzuri sana Tanzania nzima, kila mahali huko. Mheshimiwa Sanya ana uzoefu, Mheshimiwa Jako alhamdulillah. Mimi Makunduchi mnajua mambo yetu tulivyokuwa tunakwenda, tuko tayari. Mheshimiwa ametukabidhi ilani, tutaifanyia kazi, tutaitendea haki, na viongozi wetu wametuambia tufanye kampeni za kistaarabu. Sisi huku hakuna matusi, huku kuna kazi, na tunaahidi tutafanya kazi nzuri sana na kutupatia ushindi mkubwa sana Chama cha Mapinduzi.
Kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumetekeleza kivitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi 25, nyewe wote ni mashuhuda. Tunataka tukaendeleze kazi nzuri ndani ya wilaya Kusini na taifa kwa ujumla. Tunachowaomba, kwa kuwa safari hii tumekuja na slogan mpya, kazi na utu, kazi na utu. Ninawaomba kwa slogan kazi, kwa kuakisi maisha ya wananchi wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Katupigieni kura tarehe 29 pale Oktoba. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana. Tunaombea katupigieni kura madiwani wote wa wilaya ya Kusini, wabunge, wawakilishi, lakini na viongozi wetu wakuu waandamizi mnawafahamu.
Mkutano huo wa uzinduzi wa kampeni wilaya Kusini Unguja umeanza rasmi kwa shamra shamra za aina yake, ambapo vijana wa mkasi wa Dejong kutoka Matarumbeta wamehamasisha kwa kugawa fulana za CCM za wagombea urais wa Tanzania na Zanzibar, pamoja na kusafisha njia Mama Samia ili aweze kupita barabara zikiwa safi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Mtende kwenye uzinduzi wa kampeni wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.